Moja kati ya stori kubwa kabisa entertainment kwa siku ya leo ni kuhusiana na mwanamuziki kutokea pande za Nigeria, namzungumzia Tiwa Savage. Baada ya Tiwa Savage kusema kwamba alisukutua kinywa chake mara 6 kwa siku baada ya kumaliza kushoot kipande cha kupigana busu lela mdomo kwa mdomo, nazungumzia ulimi kwa ulimi, wazungu wanaita deep kiss, kwenye filamu yake ya What and God ambayo imetoka mwezi huu wa 5 mwaka wa 2024. Make headline sana na sisi tukaona si mbaya tuzungumze na Rose Ndauka ambaye ni mwigizaji wa BONGO MOVIE kwa muda mrefu sana na watu wamemfahamu kwa kazi zake mbalimbali katika upande wa BONGO MOVIE. Yeye Rose Ndauka, tuchane bana. Wao kwa upande wa BONGO MOVIE inapotokea kwenye scene hizi za makiss, deep kiss, huwa wanafanya hivyo au imekaa vipi? Lakini pia ikitokea kwake Rose Ndauka akapewa scene kwenye movie alafu akatakiwa afanye kitendo kama hicho, atafanya? Rose Ndauka atanyosha maelezo. Mimi naitwa Sadi TZ, mbewa maono ya mtaa, taa ya mtaa imewaka nangu, mnasemaje? Rose Ndauka, hivi katika upande wa BONGO MOVIE huwa mnafanya hivi?
Hapana, hii huwa inakuwaga ni cheating, kwa sababu pia kuna watu wengi wanazunguka, na ikitokea kama mmekisi, yani hamkisi ile deep kiss, unakuta tu labda mmekisi juu, sio kubadilishana ulimi.
Maana Tiwa Savage amebadilishana ulimi ba.
Tiwa Savage kiboko?
Kwa hiyo huwa mnafanya chiti tu na mkikisi amkisi ile deep.
Hapana,
Kwa mbele ulivyofuatilia, labda wenyewe ikifika time ya kiss wana kiss deep kiss ama hujawahi kufuatilia mbele jinsi wanavyofanya?
kiukweli sijawahi kufuatilia, na kuna simu nyingine unaona kabisa wana kiss, yani wako very deep. Kwa hiyo ni mifumo tu ambayo ipo kila nchi na mifumo yake.
Let's say labda umepata scene kwenye movie za huko mbele, labda tuzungumzie labda let's say Marekani au Nigeria, ukakutana na scene ambayo nakutaka ufanye hivyo deep kiss, unaweza kufanya?
Kwa kweli hapana, siwezi, kwa sababu deep kiss hiyo ni kwa ajili ya mtu ambaye sijui nisemaje, yani nimekaa kimahusiano zaidi, lakini kama ni uigizaji, kuna namna mnaweza mkaigiza na watu wakaona kabisa kama mmekisi.
Hivi mtu akikukisi mpaka kusukutua mara 6 anaofanya Tiwa Savage uliona kulikuwa kuna maana ama ni angeacha tu?
Kuna maana kama mtu alikuwa ananuka mdomo jamani, au labda hajafeel, yani ni kitendo labda hajakitegemea au hajakitaka, yani kama amepiga mswaki atakuwa amefanya jambo sahihi kabisa.
Rose Ndauka amefunguka kwa upande wake. Najua pia wewe unayo mengi kabisa ambayo unatamani kuyazungumza. Share na sisi hapo katika uwanja wa comment, dropisha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe, like, comment, share na wengine waweze kupata taarifa hizi zaidi na zaidi, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata matukio yetu. Mimi naitwa Sadi TZ, mbewa maono ya mtaa, taa ya mtemo wako nangu, mnasemaje? Ni cheki pale Instagram kwa jina la Sadi TZ_official. Alright.
Get in the know, come on and get the